Wakulima wa mahindi wilayani Nsimbo mkoani Katavi wamelalamikia uchelewaji wa pembejeo za kilimo unaochangia kushuka kwa uzalishaji wilayani humo. Wakulima hao wametoa kero hiyo kwa mkuu wa mkoa wa Katavi Meja Jenerali mstaafu Raphael Muhuga alipotembelea mradi wa umwagiliaji wa Ugala. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi ya wananchi na wakulima wanalalamikia utaratibu uliowekwa kwa kuuza ama kununua mahindi kwa kujaza fomu maalum, hatua ambayo wanasema ni kero.
Ukizingatia kwamba mvua za kwanza za kupandia, kwa hiyo pembejeo zinachelewa sana kufika katika kijiji hiki, zinafika wakati mahindi yamekwisha pita na wakati wa kuwekea mbolea, lakini pia mvua zilishanyesha hatujapanda. Sasa mvua zinakuja, pembejeo zinakuja wakati mvua ilishaanza kunyesha.
Kwamba ukitaka kununua debe moja la mahindi mpaka ukasaini kwa mtendaji, aidha ukitaka kuuza debe moja la mahindi mpaka ukasaini kwa mtendaji. Sasa mheshimiwa, kwa mtu ukiwa na hela umemkuta mtendaji hayupo, unataka kununua debe la mahindi, huo taratibu huoni kama mtu unaweza ukalala na njaa?
Kisha mkuu wa mkoa akatoa ufafanuzi juu ya suala hilo.
Sisi tunataka tujue mwananchi ameuza mara ngapi, ili utakapokuja kutuambia kwamba mna njaa mwezi wa 9, wa 10, wa 11, sisi hatutakupa chakula kwa sababu si uliuza. Sijui kama tunaelewana hapo. Kwa hiyo naomba wananchi waendelee kuuza mahindi, lakini waweke ziada, waweke chakula cha kutosha kwa ajili ya kuwafikisha mwaka kesho mwezi wa 5. Ukiuza ukamaliza, basi usije ukatuambia tena oh, tuna njaa. Mkoa wa Katavi tangu historia niliyoikuta tangu miaka 5 iliyoanzishwa, mkoa wa Katavi haujawahi kuwa na njaa. Kila mwaka tumekuwa tunavuna ziada. Mimi wakati nimefika hapa tulikuwa tumevuna ziada ya 347,000 ya mahindi, naongelea mahindi. Mwaka huu tulitegemea kupata ziada ya tani 606,000. Ni mahindi mengi sana, lakini kwa kasi tunayaona, kwa sababu kwa siku zaidi ya lori 25 zinatoka na mahindi. Sio kitu kibaya, kwa sababu tunawasaidia mikoa jirani, nchi hatutaki jirani, nchi jirani, tunaanzia mikoa kwa mikoa jirani wanapata chakula, lakini tusije tukafikia na sisi wenyewe tukarudi kuwa wahitaji.
Mara baada ya kutembelea mradi wa umwagiliaji Ugala, mkuu wa mkoa anapokea changamoto ya huduma za afya kwa moja ya kina mama.
Ushauri wangu ni kwamba kwa kuwa serikali sasa imeokoa hela nyingi sana ambazo walikuwa wanatumia watumishi hewa, basi angalia utaratibu wa kuongeza magari ya wagonjwa, maana tunaambiwa ni gari moja, kwa hiyo toshelezi.
Kisha anatoa majibu.
Niwaambie rasmi kwamba serikali katika mwaka huu wa fedha unaoishia mwezi wa 6 huu, serikali ilitoa shilingi milioni 750 kwa ajili ya kuanza uchoraji wa ramani na kuandaa maandalizi ya ujenzi wa hospitali ya mkoa. Maandalizi yote yameshakamilika, ramani za hospitali zimeshaidhinishwa na Wizara ya Afya. Sasa hivi wako kwenye kuchora, kwenye michoro kukamilisha jengo moja moja, ambayo tumeamua tutaanza na wodi ya kina mama ambayo tunategemea mwezi ujao ujenzi utaanza.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.